Tuma tuendelea na nini?
Maja yetu ya pili, Dani, inasema kwamba je, Watanzania wanapenda bidhaa zao za ndani?
Je, Watanzania wanapenda na kuenzi na kununua na kujali bidhaa zao za ndani?
Za ndani.
Unakuta pale t-shirt ya kitenge imetengenezwa na au batiki, na ukakuta t-shirt ya jezi labda ya Arsenal au Manchester. Watanzania wanaenda wapi?
Ndio hapo.
Umefika pale sehemu umekuta labda peanut butter imetengenezwa na kampuni ya kikundi cha wajasiriamali wa mama, au wana Mengo Piko au wana Bilimbi wameweka pale, alafu kuna sitataja majina, lakini matomato sauce ya nje ya South Africa na kadhalika. Mtanzania unaenda wapi? Unavyokuwa unaenda supermarket na kale katoroli kako, unavyoangalia bidhaa za bongo hapa na bidhaa za nje hapa, Watanzania wanaenda wapi?
Au kikapu.
Au kikapu. Au Watanzania wananunua bidhaa gani na kwa nini? Tunataka kupima na kuongea na Watanzania. Mama, unaendaga shopping?
Naenda sana.
Unaendaga supermarket? Sana.
Eti sana.
Sasa niambie, Watanzania tuna tamaduni wa kupenda bidhaa zetu za ndani. Sio lazima chakula tu, hata nguo, chochote tunaweza kujibu kwa mfano wote.
Mimi nadhani Watanzania hatupendi bidhaa zetu za ndani. Yeah. Watanzania wengi huwa tuna imani kwamba bidhaa za ndani haziko katika kiwango, na ndio huwa mara nyingi watu wanakimbiliaga bidhaa za nje kuliko za hapa kwetu Tanzania.
Na upande wako wewe unapenda?
Ya, kwa upande wangu mimi kuna baadhi ya bidhaa nazopenda na kuna zingine sizipendi.
Vitu gani ambavyo unavipenda vya ndani unavyonunua?
Kwa nini? Yeah.
Ambao unasema hivi mimi nikienda cha Tanzania hichi lazima
Bidhaa za
Lazima ninunue.
nichukue.
kwa mfano unategemea tu na ule ubora. Kuna vitu vingine kweli nani vinatengenezwa katika standard ya hali ya juu. Ni bidhaa za hapa hapa Tanzania. Let's say tuseme kwa mfano, tuseme kanga ya Urafiki.
Yeah.
Umeona eh? Ile ni aina quality nzuri
Lakini kuna za Kongo.
kuliko hizi kanga zinazotoka sijui India, sijui wapi,
Mbona
It's true.
nyepesi.
nasikia hizo ndo watu wanapenda Kongo si?
Ah, no.
Ah?
Za Urafiki ndo nzuri.
Oh yeah.
Ah. Kwa hiyo kuna baadhi ya bidhaa sio kwamba ni zote kwamba hatuzitaki. Kuna baadhi kweli zinakuwa katika ubora wake na kuna zingine kidogo ubora unashuka.
Kwa mfano mimi mwenyewe binafsi huwezi ukaniambia kwamba nitumie dawa za Tanzania. Kwa mfano nikiwa naumwa malaria, ukiniambia nitumie Fansidar za Tanzania, siponi. Yaani ndo nazidi kuumwa.
Kwa nini? Iko kwenye akili ama
Yaani sielewi, yani nadhani ndo ilivyotokea. Na nikinywa Fansidar za Kenya napona. Kwani kuna ile imani ambayo imetujengea Watanzania kwamba hatujiamini na kile ambacho tunakifanya sisi. Umeona? Yaani hatujiamini kabisa. Kwa mimi mwenyewe binafsi siwezi kwenda dukani nikakuta pamba fulani alafu kaniambia nichukue batiki. Yaani tayari kwanza nishajiwekea mimi mwenyewe kwamba batiki anavaa labda mtu mwenye makamu fulani, mtu mwenye nini, unaona?
eti pamba fulani?
Kwa hiyo hicho kitu ndo kinachotufanya Watanzania tusipende bidhaa zetu wenyewe.
Pia tunapotengeneza bidhaa zetu kama tunalipua lipua hivi, unajua? Yaani unajua, yani Mchina anaweza akatengeneza kitu kisichokuwa na quality, lakini ukitazama kwa macho hivi mpaka unasema da, unajua? Na Tanzania ni watu wa type hiyo.
Okay.
Tunapenda kitu vizuri afu kwa gharama nafuu.
Kile maluweluwe yani.
Sasa za kwetu tunaweza tukatengeneza kitu kizuri cha kwetu, lakini mbongo akitengeneza cha kwake kizuri kinakuwa kina bei kweli kweli, unajua. Tanzania tunaogopa. Mwisho wa siku tatizo ndio hilo.
Kuna zamani kulikuwa na viwanda vingi sana kama Sundra Tex zile, watu walikuwa wanatengeneza nguo na akivaa mtu kweli anasema akavaa nguo.
Yes.
Na inakaa muda mrefu. Unaona bwana? Sasa tatizo ni kwamba lilipofikia hatua vile viwanda vimekufa, watu wakawa wamepata wakawa wana nini wananunua bidhaa za nje ambazo zinaingizwa, kwa sababu watu walichokifanya ni kwamba kuua viwanda vya ndani wakaleta wakaruhusu bidhaa za nje ziingie. Ina maana kwamba kama wangekuwa viwanda vya ndani vinatengeneza mpaka leo, watu tungekuwa tunaendelea kufanyaje? Kutumia za kwetu vya kwetu hapa, tusingeendelea kutumia vya nje. Kwa mfano kama nchi kama Japani. Japani wana teknolojia kama aina ngapi? Aina mbili. Anatengeneza kitu ambacho ni cha kwake kabisa, alafu anatengeneza cha kuuzwa nje. Ina maana anachokifanya ni kwamba anadumisha kwanza uchumi wa ndani, si ndio bwana? Alafu baadaye na ukienda kuuliza bei ya kifaa kile cha ndani kinachouzwa Japani tu, bei yake ni kubwa mno kuliko ile ambayo inatoka nje. Unaona? Ina maana anachokifanya kwamba ili akuze uchumi vipi, anabidi awabane wananchi kwa bei kubwa. Sasa sisi hapa vitu kama vile sisi hatuna. Labda kitu ambacho kipo hapa ni vyakula. Mtu akienda shamba Morogoro hapa unachukua mpunga unakuja ni original ule. Unaona bwana? Leo watu mahindi yanasagwa, ngano Tanzania tunalima, lakini matokeo yake inakuja ngano kutoka nje. Hii hapa ya kwetu iko vipi?
Ngano kutoka nje?
Hey, watu wanaagiza ngano wanakuja wanauza.
Na wewe unanunua?
Unaona? Sasa ina maana kwamba watu wanapokuwa shinda kuthaminisha cha kwao ambacho ni original, wanachukua cha nje. Unajua kuna tatizo hapo kati ya uongozi au wafanyabiashara na nini na wananchi. Huwezi kuniagizia mimi mahindi yatoke Kenya wakati Tanzania hapa tunalima. Ukienda hapo Morogoro utakuta mahindi kibao. Unaona bwana? Sasa ni kwamba viongozi kwa nini waruhusu vile bidhaa za nje ziingie?
Unaona?
Na kwa nini nyinyi msisuse?
Na sasa wewe usikususa kutokana na nini? Kwamba kinavyokuja hauwezi kuambia moja kwa moja kimekuja. Wewe unashtukia tu kama madukani.
Kiko sokoni.
Unaona? Sasa utashindwaje kununua?
Sasa sisi kwa kweli bidhaa zetu mara nyingi tunakuwa tunazijua sisi wenyewe tu ndani humu. Ukienda kule nje inakuwa kwa kweli hazijulikani ukilinganisha na bidhaa za wenzetu. Mfano mdogo Kenya hapa, mimi kwa kweli toka mdogo bidhaa nyingi ya Kenya naitumia. Kila kitu ukiangalia Kenya pale, wapi hapo mji mkuu wa Kenya ule sijui Nairobi, Mombasa, Nairobi, Mombasa. Kwa hiyo hawa unaweza ukaona pengine labda wao walifanya vizuri katika marketing. Sasa sidhani kama sisi kule nje tunaitangaza vyema na nini, na kama tunaitangaza basi labda kwa kiasi kidogo sana, pengine labda vizuri zaidi humu ndani.
Wakati wa kucheki na kufurahia kona ya Bi Kiroboto umefika. Kuna nini leo kwenye kona ya bibi?
Habari za leo?
Nzuri dada, karibu.
Asante. Hapa mimi nataka kitu asilia, nitapata?
Na chungwa kutoka Morogoro ile unaliona ile. Yaani tamu mpaka huko.
Ndio maana naambiwa kila kitu Tanzania. Weka kilo 2.
Kilo 2 eh?
Weka kilo.
Haya.
Kaka, habari yako?
Nzuri dada, karibu.
Hebu kuna matango hapa yanatoka Afrika Kusini?
Kuna matango haya yanatoka South Africa. Unaona tango ile eh?
Yapo? Ah, basi naomba.
Mangapi unataka?
Nataka mbili.
Mawili eh?
Eh.
Haya. Wewe nikuweke kwenye mfuko.
Acha tu nitabeba hivi hivi.
Utabeba hivi.
Eh.
Haya.
Ako. Haya matango ya Afrika Kusini?
Haya matango ya Afrika Kusini.
Ah, niweke na haya na mimi manne.
Weke na haya.
Yanatoka kweli Afrika Kusini?
Yanatoka Afrika Kusini eh.
Na haya manini?
Hiyo watermelon kutoka Ufaransa. Kutoka Ufaransa.
Ufaransa? Weka deli zima.
Weke na hilo.
Alafu tia kwenye kiroba.
Yaani watu mnapenda sana vitu vya nje.
Kaka, wewe uko nchi gani? Haya mambo mbona ya kawaida hapa nchini kwetu.
Mambo Bi Kiroboto umeyaona, umefurahia, amecheka, ameelimika, Samada inaendelea.
Yeah.
Viongozi wenyewe wameamua kufanya bidhaa za nje zionekane ni more quality kulingana na za ndani. Kwa hiyo kama hawata restrict kwamba vitu vinavyotoka nje viingie vichache huku nchini, tutazidi kufa siku hadi siku ninavyoona. Kwa sababu mimi nilisafiri kwenda Uganda. Ukienda Uganda utaona kwamba ilishangaa kwamba vitu vyetu vya Tanzania vingi haviko kule. Wao wanathamini vitu wanavyovitengeneza wao kwanza kuliko vinavyotoka nje ya nchi. Kwa hiyo mimi
Hata kama bei ni juu. Hata kama bei yake ni juu kidogo.
Hata kama
Wananunua kwa sababu vile vya kutoka nje haviingii, kwa hiyo lazima ununue kilichoko nchini kwako. Kwa hiyo serikali restrict vinavyoingia ndani ili vya nchini vitumike na wananchi walioko ndani.
Okay.
Na wajaribu pia kutengeneza, kwa sababu tusiseme kwamba kwa nini unatumia vya nje. Sio kila kitu kinachopatikana ndani ya nchi hii.
Sio kila kitu kipo ndani ya nchi.
Yaani kinapatikana hapa ndani. Kwa hiyo inabidi ununue kama ujenzi, kila kitu kinatoka nje. Inabidi ununue vilivyotoka nje ili uweze kujenga nyumba yako. Kwa hiyo wajaribu pia kutengeneza viwanda vingi ambavyo vitatengeneza vitu ambavyo vinahitajika, wananchi wanunue vitu vilivyoko nchini.
Very good.
Yeah.
Mama, unashauri tufanyeje sasa?
Ni kwamba pia hata hizi bidhaa za Kitanzania hizi, wale wanaotengeneza bidhaa za Kitanzania kama ulivyosema mama yako ametengeneza milimbi. Sasa milimbi pale useme unaitangaza, unaiannounce kwenye TV, kwenye ITV, kwenye nini, inakuwa ni gharama kubwa sana. Ile gharama ya marketing nayo ni kubwa. Sasa na yule mwananchi wa kawaida hawezi kumudu hiyo gharama. Kwa hiyo unakuta zinaishia tu huko mitaani kimya kimya tu, anayejua ataenda atanunua, asiyejua ndio hivyo. Lakini zile bidhaa za nje zile unakuta zinatangazwa kwenye maredio, kwenye TV, kwenye nini, kwenye magazeti.
Wana mahela wale, eh.
Ndio nyinyi mnaotakiwa kutupa taarifa hizo na kuweza kuhamisha kusema kwa bwana hiki ndio kitu kizuri.
Haya, leo tunaongelea kwenye minibus. Watu watabadilika?
Hawezi kubadilika, lazima uende sehemu nyingine, hata kwenye magazeti, toka kwenye magazeti, uandike kwenye magazeti bwana, kitu hiki kiko hivi, kiko hivi, kiko hivi. Ndio jicho lenyewe hilo la pili.
Kwa hiyo wewe utabadilika, utavaa kitenge kesho?
Sawa.
Kwa kesho tukionana unavaa kibidhaa.
Na tunakuja huku.
Sasa hujatangaza bado.
Sinakwambia wewe.
Oh.
Kwanza utangaze.
Ehe.
Alafu Watanzania wote wanani, mbona hili vazi la taifa wamepita sehemu zote?
Kwa naona labda Watanzania labda tunachowakosti wengi ni ile advertisement. Unakuta wengi labda kila kitu lazima ukitangaza utoe hela. Unakuta wengi labda hali ya uchumi ni ndogo kulingana na mahitaji yanayotaka.
Okay, all right. Watanzania wameongea Tuma, wamesema mengi. Kipindi cha Minibuzz ni kukusanya hoja za Tanzania. Tumepata hoja zao juu ya hii mada ya pili, na wengi wamesema kwamba kuna muhimu sana kufanya strategy za marketing, advertising na matangazo ya bidhaa yako ya Kitanzania ili iweze alau kuonekana, kusikika, sababu unajua unapoonekana sikika ndo watu wanaenda kununua.
Wanakuwa wanajua.
Bila hivyo hafai. Lakini mimi naamini kabisa bidhaa za Tanzania ni nzuri, ni nyingi, na hata hiyo made in US unayoitaka wewe ilianza Ilianza kule wakaipenda, ndio maana wewe Mtanzania unaangalia simu, kama Marekani sawa.
Ni nzuri. Na sisi inabidi wenyewe nao waseme kama Tanzania sawa. Sasa kama sio Tanzania wenyewe.
Nakumbuka South Africa ukienda unanunua wines na nini. Wine inajulikana kutoka South Africa.
Kabisa.
Na wanaandika proudly South Africa.
Alafu pia Dodoma wine. Dodoma wine ilienda vizuri sasa hivi sijui kwa.
Sijui. Bidhaa za nyumbani hizo. Mmekaa pale mnaagiza zinakuja kwa nyie wanywaji, zinaitwa wine mbili. Ya South Africa na hiyo ya Dodoma.
Utachukua ipi?
Kipindi ni Minibuzz, lakini kabla tujaondoka, hebu twende vijijini, mikoani. Twende mikoani tusikie maripota yetu wa Minibuzz wanasemaje kuhusu mada ya kesho, baada ya kuongea na wakazi wa mikoani, na turudi na kufunga kipindi.
Leo nipo katika jiji la Dar es Salaam, maeneo ya Kariakoo. Nimefika hapa ili kuweza kukusanya maoni kuhusiana na mada yetu ya kesho ambayo inasema, je, serikali ipige marufuku uingizwaji wa bidhaa feki hapa nchini? Hebu tusikie wananchi wa hapa wanasemaje.
Mimi naomba serikali ikataze vitu bandia visiwepo hapa.
Haina haja ya kuzuia simu feki kwa sababu kuna raia wengine hawana uwezo wa kununua simu kama kitu kisimu original.
Uwezo wa laki mimi sina. Kwa hiyo ibidi nichukue mchina.
Watu wengi wanachoangalia ni cheapest. Wanachotaka wenyewe ni kuwa cheap.
Serikali iruhusu kuuza kwa sababu kila Mtanzania sasa hivi kipato chake cha chini, maisha magumu.
Serikali izuie simu za mchina.
Zinalipuka tu ovyo ovyo.
Nchi nyingine kama Marekani hamna simu za Kichina.
Vitu vya bandia sisi hatuvitaki, viishie huko kwao.
Tumewasikia ripota zetu wa mikoani na maoni ya Tanzania ambao wako mikoani, na huu ndio mwisho wa kipindi cha Minibuzz kwa leo. Mmejua mada ya kesho, itayarisheni tuonane. Tupe maoni yako kwenye Facebook, YouTube na Twitter, na tuweze kuingia kwenye harakati za social media ili tujenge Minibuzz yetu. Kwa hiyo tumemaliza. Hii ni Minibuzz. Toa hoja.